Maelekezo I mean, kanisa ama madhabahu inazuiliwa kwa kuambiwa kwamba haitakiwi kujihusisha na mambo ya siasa, lakini siasa ina uwezo wa kuingia kanisani. Sasa unaweza ukatusaidia kwamba hapo imekaaje? Kwa sababu kibiblia tunaona kama nilivyokupa mfano. Je, ni sahihi kwamba sisi inabidi sasa tukae kimya au inakaaje hapo? Natamani tu clarification kidogo. Asante.
Humphrey Polepole, microphone iko hapo, unaweza ukaibonyeza tafadhali, twende.
Asante sana kwa maswali mengi, inawezekana nikashindwa kuyajibu yote vizuri, lakini nitasema tu kwa haraka. Moja, nitakuwa nasoma, sitakumbuka majina. Haya, kiongozi mfano aliyenipa dhamana kwenye kampuni, kwenye taasisi, hafanyi mazuri. Je, nifuate matakwa ya kiongozi au nihudumie watu? Hili lilikuwa la kwanza. Mimi nadhani fuata nini dhamira yako njema inasema. Ukifuata matakwa mabaya utakosea, na kama wewe ni mtu ambaye una hofu ya Mungu utakosea hata kwa mambo ya mbinguni vile vile. Lakini uwe mjanja, usimkosee huyo kiongozi wako. Si kama naeleweka hapa? Kwa sababu kuna mtihani. Ni sawa sana baba askofu yuko hapa na baba mchungaji. Hawa wakikukosea, niwape mbinu, usiwa confront, utamkosea Mungu. Yaani kuna Mungu ametuwekea mitego fulani fulani hivi, unatakiwa uwe mjanja sana kuikwepa. Kwa hiyo inatakiwa kwa kweli umshirikishe pia Mungu namna ambavyo utapita bila kumkosea huyo kiongozi wako, lakini simamia dhamiri njema na kweli. Usiingie kwenye mtego wa kufanya mabaya, kwa sababu hiyo pia itakaa kwenye shingo yako. Na viongozi wale wa kitaasisi na wale wakubwa ni viongozi wanatokana na Mungu, na hao huwezi kuwa confront kwa maana ya kuwa challenge physically. Unajua Sauli na Daudi, Daudi hakuwahi kumdhuru Sauli kwa sababu alisema wewe ni mpako mafuta wa Bwana. Kwa lazima uwe very careful na umshirikishe Mungu sana. Ni mtego na mtihani mgumu kweli. Nafikiri mnanielewa. Mbili, viongozi wangapi nafanya mentorship na wahamasishaji vijana kuingia katika siasa, na watia moyo sana. Though mimi mpaka leo hii kwa kweli sijawahi kwa mimi mwenyewe kutaka kugombea uongozi wa kisiasa. Watu wengi sana wanasema, "Hey, bwana vipi wewe uje mbunge wa kuteuliwa?" Sisi tunaitwa wabunge wa kuteuliwa, tunafanya kazi kwenye ngazi ya sera kitaifa. Vipi sasa jimbo gani jimbo? Na hata niwatangazie hapa, sina hata mpango wa kugombea jimbo, kwa sababu si kitu nahisi nina utume nacho. Kwa sitaki kuwa mbunge wa jimbo labda siji mahali fulani, sitaki. Naweza kuhudumu kwa namna nyingine, lakini si kwa namna hii. Mbunge wa kuteuliwa ikifika 2025 nawashukuru rais kwa kweli, namshukuru kama itafika 2025, au kama haitafika pia nitashukuru kwa maana hiyo. Kwa ubunge kwa kweli si kitu ambacho na lakini naomba muingie kwenye kugombea, kwa sababu tukipata watu wengi zaidi wenye hofu ya Mungu kama nyinyi mnaotoka huku kanisani huku, tutakuwa na amani kwamba hamtarubuniwa, hamtatoa rushwa, hamtapokea rushwa, mtatenda haki, mtatetea watu, mtasimamia maslahi mapana ya nchi yetu, mtakuwa na hofu ya Mungu. Hata shida, hata siku mvua isipokuja, kabla hamjababaika mtasema, Mungu wa mbinguni, wewe ulituahidi mvua itashuka hapa kuleta neema, hebu tunakuletea wewe maombi yetu, mvua ije, mvua itashuka hapa. Lakini tukiwa na viongozi wengi wasio na hofu ya Mungu, watu ambao hawamjui Mungu, ukumbuke hata Mungu anapeleka sura yake mbali na nchi yetu. Kwa naomba niwatie moyo. Vyama ni vingi, mimi natoka Chama cha Mapinduzi, wana uchaguzi mwaka kesho kwenye chama. Kama wako watu wa mrengo na mimi, nendeni mkachukue hiyo nafasi, mtasaidia Chama cha Mapinduzi. Mwaka 2024 kuna serikali ya mtaa, wale mnaweza dhamana hiyo, nendeni. Lakini lazima muwe mna kadi ya chama ili muingie kule.
2025 uchaguzi mkuu, nendeni pia. Kweli tena, ninyi ndio ambao mtakuwa mwingii mbinguni, kwa sababu Mungu anasema nilikupa uwezo wote uende ukagombea uongozi, kugombea mambo yakaenda vibaya. Ananyosha hivi. Ni huku unataka kusema kweli, huku wakati huo huo unapewa vitu na wale wamekupatia dhamana. Sasa unafanyaje? Linafanana na swali moja la mwanzoni. Nafikiri simamia kwenye kusema kweli. Na ndio maana namuomba Mungu sana kweli nisigombane na wakubwa. Lakini hapo hapo namuomba Mungu kwamba nisimkosee Mungu kwa kufurahisha wakubwa kwa kujikana nafsi yangu na mapenzi ya Mungu. Alafu namalizia kusema hapo sasa mapenzi ya Mungu yatimizwe. Ikitokea hivi tunaamka nayo, ikitokea hivi tunaamka nayo, life lazima isonge mbele. Lakini kamwe siwezi mimi kumtukanisha Mungu wa mbinguni kwa sababu ya dhamana. Yaani nimepewa cheo hapo sasa, Mungu naomba unisubiri kidogo tumalizane na mambo haya. Hapana, siwezi kufanya hivyo. Bora nipoteze cheo ila nina space yangu mbinguni. Na maisha hapa mjini kusurvive ukiwa umejituma unafanya nini, it is very possible. Mwisho, siasa inaingiaje kanisani lakini mamlaka haitaki kusikia hivi? Yaani kwamba alieleza vizuri sana. Zamani viongozi wanawategemea viongozi wa dini kutoa ushauri, mwongozo na nini. Lakini kama siku hizi inaonekana sio Tanzania tu, labda duniani kote inaonekana pia kama vile ni sasa serikali huko duniani zinatoa maelekezo hata huku kanisani. Hii inaweza nikachangia kidogo. Hili tatizo la viongozi wetu wa dini, hili ni tatizo lao. Alafu tunawasaidiaje wale ambao yes, umetumia lugha hii nzuri sana. Wana kwa maana ya character wana gender tofauti na jinsi yao na umri umeshaenda. Hili kwa kweli naomba niwaachie viongozi wa dini. Likishafika huko lilipofika ni baya sana. Na ndio maana mimi nimekuwa najaribu kupiga piga kelele siku hizi kwa sehemu, lakini kwamba oyo kuna shida inaanza hapa, imeshaanza. Kwa kama ikibidi tuizuie. Kwa sababu tusipoizuia, yani itafika pahala sasa hata hao unaowaona ni wakosaji sasa hivi hatutakuwa na sifa ya kuwakosoa kwa sababu sisi tulikuwa sehemu ya kuwatengeneza. Si kama naeleweka nikisema hivyo? So tuna jukumu la kuzuia sasa ili tuwe tumetengeneza wajibu wetu. Kule kwenye sifa ya kiongozi ni kutimiza wajibu wako. Sisi lazima tutimize wajibu wetu leo. Kwa kila mtu unayemfahamu, unamfahamu single parent, mkumbushe. Lakini kubwa kuliko namna ya kubadilisha, Mungu ndio ana hizo software. Kwa kama iko shida pahala, kwa kweli viongozi wetu wa dini na sisi wenyewe.